Istima'ul ghina, ni kusikiliza miziki. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Hapa pana balaa zito hapa, hata hasa katika wakati huu tuliokuwa nao. Watu wengi wamejaribiwa na hili jambo, subhanallahi alazim. Wa nas'alullaha salama. Na hizi simu zetu hizi smartphone, hizi simu janja hizi ambazo zina kila kitu hapo ndani, zimekuwa ni balaa. Leo utawakuta watu wameziepusha TV katika nyumba zao. Ukiingia nyumbani kwa watu wa dini, Masha Allah, katika nyumba nyingi za masalafi hakuna TV, hakuna. Watu wameondoa ma TV. Lakini simu zetu kwa sasa namna zinavyotumika ni zaidi ya zile TV nyumbani. Watu wamepoteza maadili kwenye simu, mabalaa yote wanayatizama, kiasi ambacho hizi mada za picha hizi na kutizama mambo ya haramu zimekaribia kutoweka kuzungumzwa katika sawafu za Ahlus Sunna. Maana mwingine anaogopa hata ninaanzaje kuzungumza. Maana ujiulize maswali, simu yangu ikoje? Natizama nini mimi? Huu ni mtihani umekuwa mkubwa. Sasa achilia mbali mambo hayo, labda hao wenye kutizama habari tu, labda matukio fulani, achilia hayo. Pana mambo ya miziki sasa. Watu wanafuatilia wasanii wa miziki na vibao vipya vilivyotolewa, watu wanavijua na kuyajua majina ya hao wasanii na kwamba ana albamu ngapi, na kibao chake kipi kimetrendi hivi sasa. Mabalaa, watu wanajua mambo hayo. Na wakati mwingine mtu akajisahau ukamsikia anaimba, hasa wanawake, akiwa anafanya shughuli zake, vile vipande vikamtoka, kwa sababu tayari vimejaa katika akili. Mtu anafua, unamsikia akiimba, anaosha vyombo vyake, unamsikia kuna kitu anaimba, si kama anasoma Qur'an. Allahu musta'an.